Mchezo wa fainali ni leo, Yanga dhidi ya Simba au Simba dhidi ya Yanga, na taarifa nilizonazo ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Yanga wamepanga kuweza kufanya surprise kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Kwa hiyo kuna surprise, ni kitu gani ambacho kinaenda kuweza kufanyika au surprise ya nini ambayo wako nayo Yanga kwa siku hii ya leo au uongozi wa Yanga. Na kufahamisha, mimi nimezipata taarifa au nimepenyezewa taarifa, kwa hiyo nitakujuza hapa. Karibu sana, jiunge kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa pamoja na sisi kila siku na kila wakati. Na nimesha kukufahamisha kwenye taarifa zetu kama umetufuatilia kwamba kuna bonus. Hiyo ni miongoni mwa jambo kwanza ambalo unatakiwa kuweza kulifahamu kwamba mchezo wa leo atakayeshinda, maana yake ni kwamba kila timu imewekewa ahadi kwamba mkishinda wazee, mpunga huo hapo mezani, kitita kiko hapo mezani. Kwa hiyo kazi kwenu tu kuweza kuhakikisha kwamba mnapambania timu. Yanga wameahidiwa kwamba kama watamfunga leo mtani wao Simba, maana yake ni kwamba ile bonus ya milioni 500 walioipata kwenye mchezo wa kwanza inaenda kuongezeka zaidi kwa mujibu wa taarifa zilizopo kutoka GSM ambao ni wadhamini wa klabu hiyo ya soka ya Yanga. Umesha subscribe kama bado, na kukumbusha uweze kufanya hivyo. Mimi ni kazi yangu kuweza kukupitisha kwenye taarifa mbalimbali na nipo tayari kwa ajili ya hilo. Surprise Kigoma, kama ambavyo nimekufahamisha kwamba uongozi na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga wamefanya umafia kwa kutua kwa kushtukiza kule Kigoma walivyoingia, kwa namna ambavyo walitoa mapema kabla ya siku ya mchezo yenyewe. Kwa hiyo walitoa kwa ajili ya kuweza kujiandaa, na pia ulinzi ulikuwa ni mzuri. Wadau wengine pia walitarajia kuweza kuwasili mapema, pia waliweza kuweza kufanya hivyo. Lakini taarifa nilizo nazo ni kwamba waliamua kuweza kufanya mazoezi pia ya mwisho ambayo wameyafanya, na mtoa taarifa anasema kwamba hizi ni mechi kubwa na zina mbinu nyingi za ndani na nje ya uwanja. Lazima saa nyingine ufanye mambo ambayo unaona wewe ni sahihi, hasa ukizingatia kwamba sisi na Simba tunajuana, ndivyo ambavyo anasema. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba kocha Nasreddine Nabi amepanga kuweza kubadili mfumo ambao amewaahidi mashabiki wa klabu hiyo ya soka ya Yanga kwamba leo itakuwa ni surprise kwenye kile ambacho watakifanya au kwenye kile ambacho kinaenda kuweza kufanyika, na amesema kwamba watarajie kuona mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi hicho ambacho kitaingia kwa siku hii ya leo. Nasreddine Nabi amehakikisha kwamba wachezaji wote wako fiti kwa mujibu wa taarifa, na anasema kwamba wachezaji wote wamefanya mazoezi ya mwisho, wako vizuri kwa ajili ya mchezo wa fainali kwa siku hii ya leo. Na cha kuambia mashabiki ni kujitokeza kwa wingi kuweza kuiunga mkono timu yao na kuweza kuishangilia. Mashabiki ni sehemu ya mchezo. Timu inapopata matokeo mazuri, mashabiki nao pia wanafurahi zaidi na hata wachezaji wanafurahi zaidi. Ndivyo ambavyo amenukuliwa kocha Nasreddine Nabi kuelekea kwenye mchezo wa fainali. Na ratiba nafikiri ni saa 9 kama sio saa 10 pambano hilo litapigwa kwa mujibu wa ratiba ambavyo inaelekeza. Mchezo utapigwa majira hayo ya saa 10. Mchezo ndio utaanza, mchezo wa fainali wa club wa Azam Sports Federation Cup. Kwa upande wa wachezaji wanasema tumejiandaa vizuri na tunawaahidi mashabiki wetu kwamba tutautoa ubingwa na tutafanya vizuri kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Kikubwa wajitokeze kwa wingi, tunaomba waje washuhudie mchezo mwingine tutakachoweza kukifanya, na tunawaahidi tutaondoka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Ni mmoja kati ya wachezaji ambaye amesikika akinukuliwa wakiteta kuhusiana na mchezo Wa siku hii ya leo, fainali ya club ya Azam Sports Federation Cup, Yanga dhidi ya Simba wanakutana. Surprise za kutosha kama kawaida, na nimesha kufahamisha, huwezi jua, unaweza kushangaa Shabani Juma yuko hapo ndani kwenye mchezo, ila taarifa zilizopo ni kwamba bado hajawasili nchini Tanzania na pengine mara baada ya pambano la siku hii ya leo ama mara baada ya mchezo wa fainali utakapokuwa umemalizika, basi ndo atawasili hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo masurprise ya kutosha kama kawaida, na Antonio Nugaz pia ameendelea kufanya kazi yake ya kuweza kuwahamasisha mashabiki kujitokeza kwa wingi kushabikia timu yao au kuweza kuwaunga mkono wachezaji wao kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Upande wa Simba maandalizi pia wamesema yamekamilika, wako vizuri, wamejiandaa vizuri. Kwa upande wa Didier Gomes, kocha wa klabu ya soka ya Simba, amesema kwamba wataingia kwa tahadhari kwa sababu wanawaheshimu pia wapinzani wao kwa maana ya Yanga. Kwa hiyo watacheza pia kwa nidhamu ya hali ya juu kwa siku hii ya leo. Yanga anaingia kwenye mchezo akiwa na kumbukumbu ya kuweza kumfunga Simba kwenye mchezo uliopita ambao walikutana, ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, na Simba akakubali kipigo cha bao 1-0. Sasa leo mnyama atajibu kipi au atatoa majibu yapi kwenye mchezo wa siku hii ya leo? Je, atakubali kipigo kingine? Na kwa msimu huu au kwa mwaka huu Yanga wamekutana na Simba, huu utakuwa ni mchezo kama sio wa nne, utakuwa ni mchezo wa nne kwa sababu walikutana kwenye Mapinduzi, ilikuwa ni mchezo mmoja, alafu kwenye ligi kuu wamekutana michezo miwili kwa maana ya home and away ya mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili kwenye mashindano ya ligi kuu, kwa hiyo tatu, na mchezo wa siku hii ya leo ni nne. Kwa hiyo ni michezo minne ambayo wamekutana ndani ya mwaka huu 2021, na michezo yote hiyo miwili, michezo yote minne Simba hajapata matokeo ya ushindi mbele ya Yanga. Itakuwaje? Itakuwa ni vipi vipi? Dakika 90 ndizo ambazo zitaamua mchezo kati ya Simba au Yanga, nani anaenda kuwa bingwa kwa siku hii ya leo. Salvatori Mtunga, big up sana kwako, asante kuendelea kuweza kutufuatilia ni taarifa zetu mbalimbali. Pia big up kwa Ramadhani, asante kuendelea kuweza kutufuatilia, na pia big up sana kwa haya Feinti Mwashikumbulu, big up kwako, nimeona maoni yako bwana. Haya, asante sana. Rashid Mohamed pia nimeona maoni yako na wengine wengi. Jiunge kwa kusubscribe. Dakika 90 tutakutana hapa zitakapokuwa zimeweza kuweza kumalizika. Nikutakia wakati mwema.